Nje ya viwanja vya Bunge, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum amezungumza kama sehemu ya stori tu na waandishi wa habari, akagusia kuhusiana na kwamba sasa hivi Watanzania pia tuangalie tamaduni ambazo tulizonazo za miaka ya nyuma, kwamba mahali siwe ishu sana kwenye masuala ya ndoa. Kingine alichokigusia ni kwamba hivi karibuni kulifanyika kikao cha wanaume, akasema kikao cha wanaume kimefanyika, lakini yeye kama waziri mwenye dhamana hakutambua na hakualikwa kwenye kikao hicho. Hivyo amesema kingine kikifanyika anatakiwa aalikwe ili serikali nayo itambue kuhusiana na vikao kama hivi. Stori hizo zilikuwa kwenye sehemu ya hii video ambayo tumezungumza naye hapa nje ya ukumbi wa Bunge.
Hivyo mheshimiwa, hili swala la mahari unadhani lilianzia wapi?
Swali la mahari
Eh, wewe kwa upande wako wewe unaonaje?
mimi nimelikuta.
Umeligusa
Madam,
Kisa nakwambia dini zilianzia wapi? Mimi nimezikuta.
ameuliza swala la mahari limeanzia wapi, lakini wewe una mtazamo gani kuhusiana na mahari?
Mahari. Mahari, mimi mtazamo wangu iwapendezavyo watu. Mahari ya kwanza ni upatano, mkipatana nyinyi wenyewe. Tunaona mahari zinalipwa huko na watu, taasisi za ndoa zinapiga chini. Tunaona watu wamepatana, wameelewana, wamepeana baraka na taasisi zinasonga mbele. Kwa hiyo mahari ni tamaduni, zikikupendeza zitimize, lakini watu wasifungwe kwamba lazima hakumalizia shilingi 500, 200 lazima. Ndoa ni zaidi ya kulipiana hiyo mahari, ndoa ni maelewano. Kwa hiyo mahari ya kwanza mimi naona maelewano kwanza. Sasa siku hizi kupitia mambo ya mahari, mwingine akimwona binti tu anasema nimezaa binti, utapata ng'ombe 40 hapa. Akili za kimahali mahali hizo. Alafu akienda kule hawaelewani, mwaka mmoja ng'ombe wamekwenda, ndoa imepiga chini, wamepigana, wameumizana. Wewe binti huna mali zenyewe hizo, upewa ng'ombe, tabia nchi imekuja imezifyeka, umepata nini hapo? Yaani lazima Afrika tubadilike, tu analyze vitu, tuchambue, tuangalie tija iko wapi.
kuhusu hii kutuma na ya kutolea.
Ipi?
Wadada wengi wamekuwa wakisema
Nani alianzisha?
Tunasikia sasa hivi imeisha, lakini
ndio hapo sasa.
Kwani nyie wanaume ndio mmejiwekaga kwenye akili zenu kwamba yani nyie ni taasisi ya ATM, kwamba wewe una download hela tu kila saa? Au shida yenu ni nini? Mimi sielewi.
Sasa Mheshimiwa Waziri,
Yaani kwenda kwa mwanamke, yani wewe ukijiona huna hela, yani wewe huwezi kwenda. Si ndio hivyo?
hapana.
wanataka hela sasa,
Mtumie kama wewe kutolea.
Sasa usipowapa hawaji, usipotuma nauli
wanataka bila hela hawaji.
Wewe unajimwamba fine, nyosha maneno kwamba bwana mimi nimekupenda, mimi sina kitu.
hawaji.
Kaa hapa tuchanganye ajenda yangu na yako, tutafute fursa tusonge mbele. Wewe mwenyewe unatanguliza ubisho fulani, ukuasho fulani hivi.
Ah, sio hawa wa siku hizi. Hao watoto wa 2000 madam wako hivi.
Wewe unawapata wapi?
Naona tangu jana kulikuwa kuna hii clip ya huyu mzazi anayelalamika kwamba mtoto wake amefanyiwa vitendo vya ukatili na baba yake. Nilitamani kufahamu kama hii taarifa imefika mezani kwako na mmeanza kulishughulikia.
Hapana, nitaifuatilia. Unajua taarifa ni nyingi sana, sio zote lazima zifike mpaka niletewe kwamba hii imeshindikana au naiona haijapata huduma. Kwa hiyo nadhani kwenye mkoa ulikotokea nitafuatilia nijue nini kimeendelea. Lakini kama amefanyiwa ukatili na baba yake, mkajitathmini nyinyi wanaume, kulikoni mnafanya ukatili kwa watoto wenu wenyewe wa kuzaa. Hii nao imekuwa ni shida moja sana ninayoisikia. Mara baba kampa mimba mtoto wake, mara baba kambaka mtoto wake, kamfanyia vitendo hivi vya ukatili, mara hamlipii ada eti mpaka afanye naye mapenzi. Hii taasisi, ulimwengu wa wanaume. Ndio maana nawaulizaga wanaume mko wapi? Mbona siwaoni? Sio kwamba siwaoni kwa macho haya, mikakati gani mlionayo? Wanawake wanaanzisha vikundi mbalimbali, wanaanzisha vyama mbalimbali vya kusaidiana. Wanaume nyinyi mnaanzisha nini kuhusu kujadili ajenda zenu na mambo yenu yanayowahusu baadhi ya wanaume wenzenu wanayoyasababisha, nyinyi ambao hamyasababishi, sauti yenu iko wapi? Nilitarajia hapa kuwe na makongamano, mawasha, kuwe na matembezi ya mshikamano ya hiari, kupaza sauti, kuwapinga wanaume ambao wanafanya vitu vya ajabu kwa damu zao wao wenyewe. Sasa mnamwachia tu kila saa Gwajima Gwajima Gwajima. Ah, nyie mchango wenu nini? Na nyie si wadau. Asante kwa swali jingine.
Mheshimiwa, tumeanza vikao, uliona vikao vya wanaume tumeanza,
Lugumi
Mnafanyia wapi?
wachungaji wana Lugumi
Mbona mnialiki kuja kuzindua kuongea na nyie?
Lugumi amefanya
Eh?
Mchungaji IPM kafanya.
Lugumi na yule RM.
Ah, sasa mlifanya wenyewe, mlinibagua. Mimi ndio waziri wa jinsia. Hamkunialika.
Lakini kilikuwa kikao cha wanaume pekee yetu kuzungumza mambo ya wanaume.
Cha wanaume. Sasa kwani mambo ya wanaume ndio tunasema hivi tuna usawa wa kijinsia. Kwa hiyo nyinyi mnaita mambo ya wanaume ndani ya maendeleo yenye mwelekeo wa usawa wa kijinsia. Manake hapo nyinyi mnaweza mkaangukia kwenye kundi la kujadili mifumo ambayo tunaita sio mfumo dume, mfumo dume uko pande zote. Tunaita ubaguzi. Kwa sababu wewe utajadili mambo yako, lakini unaishi kwenye ulimwengu na wanawake. Si ndio eh?
Na wenyewe wanakuona wewe kama sehemu ya fursa ya kuwawezesha wafanikiwe au sehemu ya changamoto ya kuwazuia wasifanikiwe. Sasa tunakutana wapi?
Lakini hata vikao vyenu wanawake hamtuiti wanaume.
Wapi?
Makongamano, mawarsha, mambo yenu.
Mbona na kwenye sera tumetengeneza sera ya jinsia na wanaume wako mle, mpaka tumesema wasajili vyama vyao na wengine wameshaanza kusajili. Nyinyi mnaoanza sasa hivi someni sera ya maendeleo ya wanawake na jinsia toleo la mwaka 2024, mtaona tumewazungumzia mle. Kwa hiyo nilitakiwa mimi nije pale niweke sera yangu mezani na mimi nitoe remarks zenu zangu, alafu niwasikilize, alafu niwaache muendelee, mkanibagua. Kwa nini?
Kwa hiyo wito wako ni hao wanaoanzisha haya makongamano ya wanaume wakualike, Mheshimiwa Waziri.
Mimi ndio waziri wa jinsia. Sasa kama mnialiki, mnamwalika nani? Tafadhali nawaomba
Sawa.
Safari ijayo, kikao kinachokuja tutakualika.
mnialike, naita na sera yangu mbele kabisa, siti ya mbele, si ndio?
Utakaa mbele kabisa pale.
Na sera yangu.
Na wanaume
Wanaume mpo. Sasa naanza kuwaona kwenye mikakati.
tupo.
Na mwaga sera yangu na mimi nawaeleza fursa zilizoko huku, nasikiliza changamoto zenu, alafu nawaachia sasa na mimi kama ni changamoto na hizo fursa mnajadili yatokanayo mnaleta. Alafu mnakuja wizarani kwenu pale Mtumba kuja kututembelea, ndio tunajenga jamii ambayo ni jumuishi, ni shirikishi, haina ubaguzi wa kijinsia, lakini inaangalia kwenye dira 2050 kwa maendeleo yenye usawa wa kijinsia. Piga makofi kwangu tafadhali.